Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Lakini naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza ambayo ni madogo. Je, serikali ina mpango gani juu ya bei ya korosho kwa msimu huu ambao umebaki miezi mitatu tu, ili kuepuka mgogoro ambao ulikuwa umejitokeza mwaka jana, ili bei ya korosho ibaki kati ya mkulima pamoja na mfanyabiashara? Swali la pili, je, kwa kuwa mwaka jana halmashauri nyingi sana zilikuwa na madeni ambapo bei ya halmashauri nyingi hazikupata ushuru. Je, serikali itatoa waraka sasa wa 5% ya farm gate price kama sheria inavyosema kuliko kutoa ile bei ya asilimia na asilimia ya inaitwa ile elekezi, bei elekezi ile, eh? Kwa hiyo nakuomba Mheshimiwa Waziri utoe waraka kama sheria inavyosema kwamba tupate 5% unaotoa ile asilimia elekezi ili tupate kulipa madeni. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Kuhusu swala la msimu ujao wa korosho. Kwanza, serikali katika msimu ujao wa korosho tumeamua, na wiki ijayo Waziri wa Kilimo atatangaza hadharani utaratibu na namna gani ya mfumo wa ununuzi wa korosho utakavyokuwa. Lakini mfumo wa ununuzi wa korosho katika msimu ujao utakuwa ni mfumo wa wafanyabiashara kununua zao la korosho, na serikali itakuwa pale kwa ajili ya kuangalia utaratibu ule haumwathiri mkulima. Lakini vile vile serikali itatangaza utaratibu wa kubid kwa wazi. Hatutotumia utaratibu wa viboksi na usiku wa manane watu kwenda kutengeneza cartel ambayo siku ya mwisho inaenda kutuletea matatizo. Transparency ndio utakuwa msingi wa ununuzi wa korosho katika msimu ujao, na hatutorudi nyuma kama na yale matatizo yaliyojitokeza hayatojitokeza. Kuhusu farm gate rate, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge, hatutoongeza reti ya ushuru wa cess kama ambavyo Mheshimiwa mbunge anafikiria ufanye, kwa sababu utaongeza gharama za off-takers, na siku ya mwisho tunapoongeza ushuru ambao mfanyabiashara anaulipa, siku ya mwisho anaenda kuumia na kupata bei ndogo ni mkulima. Kwa hiyo hatuwezi kuongeza gharama katika biashara. Jukumu la serikali ni kupunguza gharama katika kufanya biashara ili wafanyabiashara na wakulima waweze kupata faida.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Subscribe MCL Digital.